Naibu Rais William Ruto amemuomba msamaha Rais Uhuru Kenyatta kufuatia migogoro ambayo imekuwa kati yao hasa miaka 4 iliyopita. Wawili hao walihudhuria maombi ya 19 ya kitaifa yaliyoandaliwa na bunge, Rais Kenyatta akiwataka wanasiasa wagombeaji wa nafasi mbalimbali za uchaguzi mkuu ujao kuhifadhi amani, akisema yuko tayari kustaafu na kumpokeza mrithi wake mamlaka. Sam Gituku na taarifa hiyo.
Ndio hafla ya mwisho ya maombi ya kitaifa katika muhula huu wa kisiasa, bunge la 12 linapotamatisha kipindi chake. Naibu Rais William Ruto ambaye tangu mwaka 2013 amekuwa akihudhuria maombi hayo ya kitaifa, akichukua nafasi hiyo kuomba msamaha.
I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness.
Aliposema hayo, Rais Uhuru Kenyatta alisalia kwenye kiti chake asionyeshe hisia zozote. Katika hafla ya hapo awali, kwa kawaida Uhuru na Ruto huketi kwenye meza moja na kufuatilia maombi. Hii leo walikuwa mbalimbali. Naibu Rais ambaye kwa miaka kadhaa iliyopita amesalia kulalamikia kile anachotaja kama kuhujumiwa katika wadhifa wake, pia alitoa msamaha.
I know also in this journey, many people have hurt me. But on this prayer breakfast, I forgive everybody.
Kampeni rasmi za uchaguzi mkuu zimepangiwa kuanza siku ya Jumapili. Na japo mgombea wa urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga hakufika katika hafla ya leo, mgombea wake mwenza Martha Karua alijiunga na viongozi wa kidini kuwarai wanasiasa kudumisha amani.
Even as we compete, we compete with ideas, not insults. That we lessen the tension in the nation by the way we treat one another.
Zikiwa zimesalia siku 74 pekee kabla ya uchaguzi, Rais Kenyatta aliwahakikishia Wakenya yuko tayari kutimiza mahitaji ya katiba. Ruto akitoa ombi lake rais anapostaafu.
Even as we engage in the upcoming contest this year or later this year, we know that the task of building a nation is a task that is passed from a generation to a generation. Generation and generations of leaders are therefore called upon to pass that baton unbroken, and I intend to do just that.
As you head to retirement, it's my prayer that God will give you every aspiration of your heart.
I do hope the prayers of Mheshimiwa William Ruto come true. I'm really looking forward for a lot of peace and enjoyment in the years to come. So with God's grace, tutakuwa tunaonana huko mbele.
Rais Kenyatta sasa anasalia kuongoza sherehe moja tu ya kitaifa siku ya Madaraka tarehe mosi mwezi Juni, hafla ambayo kiitifaki ni wajibu wa naibu rais William Ruto kumpokea na kumkaribisha rais kulihutubia taifa. Sam Gituku, runinga ya Citizen.